Mwanantala Update.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Kigoma amethibitisha kutokea kwa tukio la mwanamke mwenye umri wa miaka 27 kabila Msukuma aliyefika katika kituo cha afya cha Uvinza wilayani Uvinza mkoani Kigoma na kujifungua kuku.
Huko katika kituo cha afya Uvinza, wilayani Uvinza, alifika mama mmoja ambaye tunahifadhi jina lake, lakini mama huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma na ni mkulima wa kijiji cha Karwela wilayani Uvinza. Mama huyu alikuwa ameongozana na mume wake ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 52, ni Msukuma, na hivyo walifika pale kituo cha afya kwa ajili ya mama huyo kujifungua. Wakati wanafika hospitalini hapo au kwenye kituo hicho cha afya, mama huyo uchungu ulikuwa umemzidia, hivi alipitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha kujifungulia kinachofahamika kama leba, na alipokelewa chumbani hapo na muuguzi wa zamu ambaye anaitwa Justin Kawogo. Mhudumu huyo wa afya au nesi huyo aliweza kumpa huduma stahiki, lakini wakati anamhudumia alibaini hali tofauti kulingana na uzoefu wake wa kuzalisha kina mama. Hivyo aliamua kumuita daktari wa zamu Bwana John Mtasigwa ili wasaidiane kumzalisha mama huyo. Baada ya Bwana John Mtasigwa kufika, ilipofika majira ya saa 3:45, mama huyo alijaribu kusukuma kama kina mama wanavyofanya, na aliposukuma kwa nguvu kilitokea kiumbe aina ya kuku mdogo ambaye hajaenea manyoya. Yaani kiumbe hicho kilikuwa hakijaota manyoya mwili mzima, na hivyo wazazi hao walionyeshwa kiumbe kilichoweza kuzaliwa na kubaini au kutambulika kwa uwazi kwamba ni kuku. Kwa vile tukio hili sio la kawaida kwenye jamii, na kama nilivyotangulia kusema, jeshi la polisi tutachukua kiumbe hicho kwa ajili ya kupeleka maabara ya mkemia wa serikali Mwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwani sio kawaida kwa binadamu kuzaa kuku.
Huyu mama nimemuoa leo na miaka 4 naye.
Miaka mingapi?
Huu wa nne ndio unaanza wa nne, huu ni huu wa nne.
Yeah.
Na hii tatizo limetokea, yani hii mimba ilifika mwisho. Toka kidogo tu nikaanza kutafuta kwamba ameshajifungua, kumbe amejifungua kitu ambacho hakieleweki ambacho kinaitwa ni kuku. Hapo hapo ndio asubuhi sasa nikaja hapa ndio wakaja kunieleza.
Kwamba amejifungua nini?
Na
Kwamba amejifungua nini?
amejifungua kuku.
Kulikuwa na tatizo huko nyuma labda kabla.
Tatizo nyuma mwaka jana tena alikuwa na mimba. Alijifungua mwezi wa 12 huu tarehe 26 tuseme hivyo. Ila na mimba hiyo ilikuwa imefika. Bahati mbaya mtoto alitoka akamaliza au nusu saa hivi ndio akarudi tena akawa amefariki.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali, Kigoma.
Mwanantala Update.